Like Diana is such a sweetheart. She's ako so free, anapenda watu. Like she's so loving. Tulikula, tulikunywa, tulienjoy, we danced. We spent a full day, a whole day with her from morning mpaka jioni. Like it was the best experience. And then you can imagine alikuwa amekaa tu kando yangu, tunapiga story. She's like, "Winsie, Bahati baba yetu wametuita kama familia. We are having dinner, we are having some moment together." Like it felt so deep. That was the best moment of my life. A good friend. Like ever since we met, we've met with her so many times when she was the host of this nini, Hello Mr. Right.
Yeah.
When she was streaming Hello Mr. Right, we were there. Like we were there to support her. Like, as the premier gang of D, we've always been supporting her so much.
Yeah.
Diana, like she has always has, amekuwa na wale loyal fans wenye wanam keep, wanam, sijui nikwambiaje.
Namsukuma.
Okay, me, I didn't used to do events. I used to hustle. So I used to see her post event, just the way wewe uliniona nikipost my events, na ulijiuliza maswali ukasema, "Hey, wacha niulize Winsie, hata mi naweza taka kupiga hii shughuli."
Yeah.
So I was like, "Hey girl, I see you post, I see you do events, I would like to venture into that." Hiyo time nilisema tu, but I was not sure. So my friend at that point alikuwa na like 20K followers on Instagram and above. And me, I was, wacha nikwambie, mi sikuanga mtu wa Instagram. I was a yeah, Facebook.
IG. Ulikuwa mtu wa Facebook.
Because you know why?
Welcome back to SSTV. This is your online number one TV show here in Kenya. My good name is Curtis Lugard. So if you're a new member into this channel, make sure you subscribe, like, comment, and share. So without wasting time, today I'm hosting a very beautiful lady by the name Wendy Winsie. She is Wendy Winsie.
What did you say?
Yeah, Wendy Winsie. She's a digital marketer. She is a powerful influencer and events and a beautician.
Events.
Ama?
Yeah.
So allow me to introduce in the show none other than Wendy Winsie. Tukupigie makofi.
Nipigie makofi.
Hallelujah.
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 We are finally.
Wacha niweke hii kwanza hapa ndo tushare.
Yeah.
Nisichoke.
Usichoke. Finally, I met SSTV.
Mi ndo nimekumet.
We guys, tumepanga hii kitu miaka na miaka. SSTV is like, "Utanipea hiyo interview lini?" And I'm like, "Natafuta maokoto bro. Utanipea maokoto? Nitakupea maokoto." Saa nimefika.
Umefika.
Alifika bei.
Nilifika bei.
Ilifika bei.
Huwa nafika. Ni vile tu yani sijui oh, niko busy. Curtis kidogo niko busy, niko busy.
Maokoto lazima.
Maokoto.
Unajua tuko mjini.
Kwa mjini.
Mistake kidogo unarudi kwa mamako.
Mistake kidogo unarudi kuchunga.
Unarudi kuchunga ng'ombe na kuku.
Na kubeba maji kwa mlima.
Yeah, kwa kichwa.
Hivi kujibebea juu.
Yeah.
Ushaifanya hizo shughuli? Hocha. Wapi? By the way, Hocha ni wapi?
Ocha kwetu ni Migori. Kuna ocha na kuna ocha ocha. Sijui kama unanielewa.
Tell us about it.
Our rural home and our place where we've built our home. Yeah. So let's say Migori.
Migori. So Migori.
But we come from Asembo. People know Asembo, Bondo, those areas. That is Ushago. So huko ndo Ushago. Migori is not Ushago for me. It's pahali tumepanga, pahali tumejenga tu. Yeah, then now Nairobi is where I stay and where I work.
You stay. Msichana Jaluo, msichana Luo, a Luo girl, Jaber.
I tell you.
So nyinyi ndio mnakuja kutu nini? So nini? So nilikuwa nasema. So hii town hii ndio mnakuja ku represent the culture and doing the things.
Yeah.
Nyinyi na kina Eric, kina Kasipul, mko kimoja nyinyi na kina Tumbili.
Hey.
Tumbili?
Na kina Jackie.
Na kina Jackie.
Yes.
Hey! My name is Jacqueline Ogaga from
From Obinna TV.
From Obinna TV.
Shout out Jackie.
Mbongeshe.
Mtambongesha nyuma ya tent.
Chini ya maji.
Chini ya maji.
By the way, umeongelea story ya kina Jacqueline Ogaga, nikakumbuka Tumbili alikuwa juzi Tanzania pale kwa Chief Godlove kuchukua maokoto. Pia Tumbili ameanza tabia za Kasipul za kuendea maokoto Tanzania.
I didn't know that. Me, I didn't even know he was in Tanzania.
Niliona alikuwa Tanzania juzi. Ni jana ama ni juzi? Juzi tu ya, juzi.
Maokoto itaki uzembe.
Sasa pesa ya Tanzania, si unajua bedhe pesa ya Tanzania huwezi compare na ya Kenya.
Yeah, but maokoto ni maokoto.
It doesn't matter.
Maokoto ni maokoto, it doesn't matter. Hata kama unaiendea wapi, ushago kwenu, whether unaenda Uganda, si wapi, anywhere.
Ni maokoto.
Maokoto ni maokoto. Yes.
Niliona wakiwa kuna kitu fulani Chief Godlove alisemanga by the way before angushe account ati anataka kubuy Kenya and then abuy mpaka na mayouth wa Kenya awapatie kazi huko na we ni amongst the youth. Hiyo story unaiona aje ya Godlove?
So nikuulize, anabuy Kenya as in hatutaitwa Kenya tena, like anaibuy aifanyaje? Tukue Tanzania, tuitwe Tanzania or kui own, like the president or the owner?
Anataka kui-own. The owner of the country.
The owner of the country.
Anataka, yeah.
First of all, haezi fika bei.
Hawezi.
Haezi. Atapea nani hiyo pesa ya kununua Kenya? Haezi. Second of all, he cannot manage us. We are unmanageable. Plus, sasa atatupea aje job youths? Like, okay, I don't know much about Chief Godlove. So I don't know if he's capable of buying us, but what I know is that he cannot manage us. You know, I don't know.
Kidogo kidogo account ikaangushwa TikTok na Kenyans.
Na Kenyans. That is what I'm saying. He cannot manage us because us, we are people who get, once we are pissed off, we don't hide it. We get pissed off, we react. We don't care whether you bought us, whether you didn't buy us, you will not sit on us. So yeye anakaa mtu anaweza taka kusit on us. Ama kilimra.
Kilimramba. Akaanza kulia. Oh.
So you can imagine akitununua, haezi toboa, haezi fika bei yetu.
Hawezi tumanage. Inafaa afikie bei.
Afike bei.
Bedhe tena nikaona ati sasa sijui Eric Omondi na Lynn wameachana, mara Mulamwah na Ruth wameachana. Hii story ya ma celebrity kuachana unaiona aje? Ama how do you take it?
Mi naiona hivi. If it's okay to take a break from something, it's always okay. If you feel like you are in a position where you're not okay, you need space, it's okay to have space. Unajua space pia inafanyanga the bond inakuwa stronger, 'cause maybe umekaa in one place, akili imekaa place moja, imeaccommodate a lot of things yenye uki keep on sitting there thinking things will be better, they get worse.
Stronger.
But once umesema, now let me give myself space, you will find yourself missing the other party. Like, you never know the value of something until you lose it.
You lose it.
So I'm not saying it's good for them to leave each other or lose each other, but if space is what it will take for them to be back together, because you understand their parents, Mulamwah and Ruth, they have a son together. Lynn and Eric, their parents, wameka 5 years.
Sauti. Acha nikushikie unasema sauti.
Wameka 5 years. Wanasema sauti? I'm sorry guys, nasema so long as you are in a relationship with someone and you feel like a lot is piling up, things are getting worse mkiwa together, it's always okay to give each other space. But simaanishi mwachane forever. If there is room to solve, you guys can solve it. Watakuwa sawa.
Watakuwa sawa. But nimeona pale ati nile ama nimeona jana ama ni leo ati Lynn amepack vitu zake. Nairobi Gossip walipost ati Lynn amepack vitu zake, amejitoa. Kumbe imekuwa hivyo serious.
Alipack na ile sanduku kubwa ama kadogo?
Ji, imepost.
Kama ni ile ndogo kuna hopes atarudi.
Kuna hopes anaweza rudi.
Yeah, but kama ni ile kubwa tulimwona nayo airport, sijui tutasema nini.
Ni hivyo. Ile airport, hiyo airport inaweza beba kila kitu.
Ile inaweza weka Kaila then anaweza pack kila kitu hapo na akose kurudi.
Yeah, Kaila.
But kama watu walikuwa wanaonyesha akipack,
Walipost hivyo, kitu walipost IG.
Oh, walipost tu. Oh, it will be fine. Kila kitu iko na stages, marriage, relationship, hata yeah, it will be okay, watarudiana tu. Hakuna pressure.
But naonanga nyinyi madem na kale kabag kadogo kakwenda sleepover. Sasa kama hiyo inatosha hizo nguo zote. Sasa kama ni mpaka inakuwa tu imekosa kiasi itoshe mpaka kiatu. Lakini it's okay. So nimeona pale Mulamwah pia yake imekuwa over. Alikuja ka confirm juzi. Ni jana. Yeah, I think ni juzi. So I don't know, maybe ni mambo yao. Lakini Mulamwah alitafuta, watu wanasema anatafuta clout. Ati anatafuta clout wakati kuna hiyo situation ya Lugulu Girls. Yeah, ama ati wanasema nataka auze tickets. Unajua kuna event ina come through. By the way, ulimpromote?
No. Yeah.
Wako promote.
Mostly I promote international events, like the events that bring artists from outside. Sometimes I also do local zenye ziko Kenya, but hizo za comedians and musicians of Kenya, mostly. Yes, I can do it if you reach out to niambie I want you to promote, or if I know the owner of the event personally. Yes. Yake, no, but in case anipe chance, I'll do it.
You do it.
Yeah.
Hizi ni za ndani. Za ndani. So umesema ati tukifanya mchezo tunaweza rudi Ocha. Tuende kulala tukakule tukabebe maji huko. Bedhe mtani oni ushago. Ni wapi?
Migori.
Migori. Migori. Where exactly?
Nataka
Nataka nizoeje za ndani hizi.
siwezi kukupea za ndani.
Hutaki watu wakujue.
We jua tu ni Migori. Wenye wanajua wanajua. Nataka nipigwe ngeta, unajua watu wa ushago, we, wanafikirianga uko na maokoto kila siku.
But huwezi kupiga ngeta. Unajua the best thing I like.
I'm just joking, watu wa Migori wasinikujie. Yeah, but it's just Migori town. Ukifika hapo uliza kwa kina Winsie, everybody knows.
When is celebrity.
No, they know. Ushago unajulikananga tu.
Profile. Wewe ndo saa kingpin wa ushago. Ni sawa. Alafu huko Nairobi. Okay. The categories of the Luos. Nyinyi wote kina Kasipul, kina Tumbili, kina Jacqueline Ogaga. By the way, I saw you with Ogaga ni juzi. Mlikuwa mnafanya nini?
Jacqueline Ogaga is my good, good, good friend. I consider her my little sister, and yeah, I really love her so much. Plus, she promotes my brand. She supports me. I support her. Like, yeah, she's a friend, just like you are also my friend.
Umeongea, eh? Umeongea kama Vikina, unaongea kama Vikina, alafu sura mna karibu mnafanana na Jackie. For real.
Guys, mnasema
Mlifanya kuna vile mambo.
I've never personally sijasikia sauti ya Vikina vizuri, but if that is how I sound, oh, that's perfect.
That's perfect.
For Jackie, I don't know if we look alike, but nimekusikia kutoka kwako and from some other person also, but it's not bad.
Yeah, it's not bad.
Yeah, we are all human beings, tumecreatiwa in God's likeness. So kufanana na mwingine si maajabu.
Si maajabu.
Mambo madogo hayo.
Nini kuna nilikuwa nasema ndajaribu ni vile naweza niongee na Vikina nimlete kwa show tena. By the way, watu wanaweza mtaka sana kwa hii show, ndabonga naye nione kama anaweza come through kwa hii show. Tupige tu naye story kawaida. Nimuulize kwa nini unaongea kama yeye, but it's okay. But it's okay. So by the way, kuna hiyo story ingine imecome through ya Lugulu Girls. Sijui kama una imesumbua. Ulisomea high school gani?
Nilienda Kadika Girls. I went to Kadika Girls High School. It's in Migori County.
Kadika Girls, Migori.
Have you been to Migori, by the way?
No, mimi mwisho nilifika Kisumu.
So Migori, jikaze.
Nikuje Migori.
Jikaze ukuje Migori. Pale ukifika, unatamani kumeet God Love.
God Love, si God Love ako Tanzania?
Yeah. So ukifika Migori, from Migori to Tanzania is like some shillings.
Oh, ni kiasi.
Ni karibu.
So nyinyi ndio mna control border ya Tanzania. Lakini Godlove wanatupigia kelele na mmetulia tu. Wanatutishia huku.
Pia we watishie.
So nikuulize, hiyo nini, hiyo story ya Migori, shule yenu ulisema iko karibu na Migori. I think iko Migori.
Iko Migori.
I think mlikuwa mna encounter hizo stories za entertainment, za drama festival. Najua uko si huko ulikuwa part of drama, si ndio? Drama festival.
No.
Hukuwahi fanya drama?
Yeah, because drama was about dancing. I'm not a good dancer when it comes to drama.
Ama nyinyi mlikuwa wale wasee wa kusindikisha tu wasee. Mnataka tu have good time lakini hamfanyi anything.
Sikuwa nafanya nothing, but sikuwa drama. I used to go, okay, nilikuwa naenda hizi contests, maybe biology contests,
Oh. Oh. Chemistry.
chemistry contest. No, I didn't do physics. Yeah, those contests. But drama, I don't know what, those entertainments, I don't know. I was never part of them kabisa. But I used to love Saturday nights. Tulikuwa tunakuwa na enter.
Wow. That's amazing. So huyu anaitwaje? Rachel Recho, Madam President. Alisomea Lugulu Girls. But tumeona what happened kwa social media. Before tuguzie hiyo story briefly, we unaiona aje hiyo story ya Lugulu Girls kuandikiwa hizo inaitwaje hiyo whatever, hiyo set books ama ni hiyo yenye wameandikiwa waseme imekuwa scripted, inaitwa sijui something of war, Echoes of War.
Echoes of War.
Hiyo story unaiona aje kuandikiwa tu kwanza before waiseme? Walikuwa wameipitia kweli? Hujaipitia?
No. I'm not going to lie.
Hujaipitia?
No.
Hujaipitia. Lakini umeona what happened?
I only saw, is it Lugulu Girls or what is this school called?
Yeah.
What is the name of the school?
Ni Lugulu Girls. Ah, si Lugulu Girls.
No, there is no, there is this school inaitwa nini?
Eh?
Butere Girls.
Butere Girls.
That is why you are confusing me.
Ah, Butere Girls, not Lugulu. Lugulu ni ya wapi by the way? Sorry guys.
Ama nakuchanganya.
Inanichanganyanga. Zi. Cut your part, cut your part. By the way, unaweza kuwa unanichanganya kimpango lakini nilikuwa nasema Butere Girls. Story yao naiona aje?
Because I'm like Lugulu, no, I have not heard about it. That's why I'm like, Okay, Butere Girls.
Ehe.
I don't know much, sijai follow, but sijui. Walai sijai follow.
Echoes of War.
I only know Echoes of War, but sija dig in nijue what is it about. Now umenipea homework. Do that.
You should go to, before you go to do the homework, let me just touch a little bit about it so that you can understand. Kuna huyo msee anaitwa, unajua mali aliwaandikia the book?
Cleophas Malala.
Hata si the book, ni play, si ndio?
Cleo Malala.
Ni play Malala aliwaandikia, but anasikia Malala alikuwa amewaandikia ingine previous, the same same school, but tena ikaleta shida. Hii yenye ameandika tena sasa imekuwa sasa ile noma, amechambua government, amechambua maGen Zs, what happened. Amekuja tu ameandika kwa hiyo play, but sasa ameifanya in a different way, ameipata different characters, and then ameambia watoi wakuje waiseme.
So, I want to understand, like, what was the issue? Because me, I only saw Butere Girls trending. Mara they walked out of their stage. So I was like, what happened? Mara Cleo Malala has written for them Echoes of War. So I don't understand. Ama maybe, did they even walifika kui-recite? Ama what happened?
Oh, so kuna vile huyo Malala aliwaandikia waka compete. So unajua tu lazima before ufike regionals ndo ufike nationals, lazima ukuwe umepita through all those processes. So wamecompete all those processes and kuna script fulani nilikuwa nasikia kuna dem fulani student akisema, "Who must go? Zakayo must go."
Oh, no, I didn't hear that.
Umesikia?
So that was what was on the script.
Yeah.
Oh.
So hiyo part imetrend sana.
And you know what happens when you mention Zakayo? Yeah, anyway, I'll dig into that.
Okay. Let us not talk more about it. Wacha tu tukuje kidogo. Unajua by the way guys, tumeenda story mingi na hata sijamuintroduce. So Who is Wendy Winsie? Hiyo jina ya mwisho inanipea stress. So, hebu
Na inakupea stress na iko short form. Bro, it's short form, Winsie. What if I tell it it's Winslet?
Wincy. Si hata heri ingekuwa na L.
Hebu sema Winslet, iko nayo.
Winslet. Something like that.
No, sema.
Winslet.
That's my name.
Yeah, Winslet is good more than Wincy.
Winsie is just a short form because most of the time, people tend to ask me, what's your name? When I say Winslet, like, we. So I'm like, what?
Ni real name.
We, what should I say? So I tend to say Winsie or Wendy. Yeah.
So, ni jina ya ID ama ya social media?
Winslet. It's my name.
Wendy Winslet.
ID, but certificate, that's what my mom gave me.
Oh.
Winslet. I gave myself Winsie. My mom gave me Winslet. It's my name.
So, hata hakuna jina ya home ya mtaani kule.
Haiwezi kosa. Haiwezi kosa, iko tu.
Aha. So, who is Wendy Winslet?
Wendy Winsie is a Gen Z, ambitious Gen Z, businesswoman, mtu wa kujituma, mtu wa kupenda God, mtu wa kupenda kusupport watu. I really love supporting people, by the way. If you're my friend, you know I'll always support you. Yeah. I love supporting people. I love working hard. I love seeing my people win. I love celebrating people. I love celebrating myself. That's me.
Oh, that's amazing. So pale social media watu wanakucheki kama social media influencer, digital marketer, and also a beautician. So before to when they march into them, I just want us to dig more a little bit about digital marketing. Hapa tunataka kulearn and learn and relearn from you, si ndio? Tell us more about that.
About digital marketing.
Digital marketing, yeah.
You know, when you say digital marketing, hiyo umeiweka imekuwa broad. So, yeah.
General, eh? So that's nataka uni break down. Nimeka general ndo at least wewe to break down ye utuambie section gani huko when it comes to marketing, si ndio? Yeah.
So for me, nakuanga, I'm in that sector of events. I'm an events promoter and influencer organizer. Yeah, that is what I do. So about events, maybe you can tell me what you want to know, but that's what I do.
Tumeona pale unakwanga ukipost to event, ma celebrities, event for example, acha tutumie example ya event ya Burna Boy, vile ilitokea hivi tuliona umeipost. So what is the main objective of you posting that poster in your socials, and how is the process? How do you reach out to the influence, to the owner mwenye amehost event? How did they get you and to reach out to you wakupatia hiyo job? Yani process yote mpaka ionekane pale, mpaka event ishe, halafu unalipwaje, so that mtu mwenye ako pale anataka kuanza I learn from you.
Okay, so when it comes to events, this is how it works. Once you're there, it's like once umeingia kwa hiyo industry, unajua anything, hata we sahi maybe you have something you want to venture in.
Yeah.
Once umeingia, umecreate connections pale, unaget. So how I get to know that now it's time to post Burna Boy, now it's time to post Rema, now it's time to post Shenseea, because when you go through my social media account on Instagram, when you go through it, you'll notice that I've marketed so many events, so many. Na unaweza jiuliza, how comes anajuaje nini nini? So ni story refu how I landed on the events industry, but kitu naweza sema venye na landing hizo deals ni ile I'm already inside. So already I'm known. I'm known with the some, okay, ndani ya events ninajulikana. Na kwa events kuna kuanga na, sijui ni explain aje.
Anza tu. Anza tu, anza tu. Unaona umesema ati ulianza, nipe tu vile ulianza mpaka mahali ukafikia, si ndio?
Venye nilianza events, how I landed in events.
Vile tu how landed in events.
That is a whole movie that I'll tell you one day tukikaa chini, 'cause hiyo sasa ita take time juu ni story ya milima na mabonde.
Mabonde.
Yeah, because you know mimi, I never saw myself on the entertainment industry. Me, I've never been a person who loves the limelight, because mi nimeishi kubelieve ukipata like watu wakikujua ule ni so and so, akona this net worth, ako hivi na hivi.
Yeah.
Mi nilikuanga na believe hata unaweza tembea kwa barabara mtu akuchinje.
Hakuchinja.
So I've never, like, sikuwahi grow up nikiwa nataka limelight ama kujulikana or anything. So hiyo entertainment industry, sijui venye ilikam, it's a long story which I'll tell you. But now that I am in there, any event that comes to Kenya, any international, whether ni nani anakuja, Shenseea, mara anaitwa nani huyu mwenye anafaa kukam, Vybz Kartel. So in Kenya kuna event agencies, kuna agencies za events. We have YDX agency, tuko na kina Raha Fest, tuko na, you know them? Yeah, wako hao. So unapata maybe kuna mtu ananijua from YDX agency, kuna mtu ananijua from Raha Festival, kuna mtu ananijua from Johnnie Walker KE, because I've worked with Johnnie Walker when Rema came to Kenya. So unapata kuna mtu anakujua hapo na anajua what you do na anajua your work, maybe amework na wewe before. It's about referrals. Maybe nimepiga shughuli ya Rema vizuri, nimepush event hadi day ya event. The next time Burna Boy anakuja, somebody will refer someone to me. I'll just get an email, "Hey Winsie, there is an event coming up, we will love you to be a promoter," this and that. Watanipanga kidogo kidogo, nimeaddiwa kwa group, WhatsApp group. Most of the time I don't even know who is the organizers of those things, or maybe bosi wetu. Okay, organizers, I know some of them, but sijuangi ni nani ameni add mahali.
Oh.
I always find myself napata, nasomanga tu headline, napata Burna Boy in Kenya, najikuta you are added. So mi nikishajua niko added, najua shughuli nafaa kupiga, because that's what I do.
Oh. So ulianzaje?
Nilianza na how I started until I landed. Nimekuambia hiyo nitakupatia kando.
Nataka tu kiasi before tuende kwa ndaunda episode ingine.
Maybe.
Unaona wewe ndio usijifanya hatuna time. We have time. Kidogo tu at least mwenye anataka kuanza so that next episode ndakuwa na ile ya kwenda kutafuta hiyo episode, si ndio? Kidogo tu.
But unajua journey ya watu si the same. My journey until I landed to the events cannot be the same to your journey. Unaget, kila mtu ako na journey yake on how ana reach goals zake. Because me, when I started, I just, actually there is a friend of mine who used to do events, okay? Me, I didn't used to do events. I used to hustle. So I used to see her post event, just the way wewe uliniona nikipost post my events, najua ulijiuliza maswali ukasema, "Hey, wacha niulize Winsie, hata mi naweza taka kupiga hii shughuli."
Yeah.
So I was like, "Hey girl, I see you post, I see you do events, I would like to venture into that." Hiyo time nilisema tu, but I was not sure. So my friend at that point alikuwa na like 20K followers on Instagram and above. And me, I was, wacha nikwambie, mi sikuanga mtu wa Instagram. I was a yeah, Facebook.
IG. Ulikuwa mtu wa Facebook.
Because you know why? Mi nimeishi kubelieve Instagram ni ya ma celebrities. And I was like, nikipost picha pale Facebook ilikuwa inapata 400 likes, 'cause watu wa mtaa walikuwa wananijua pale Migori, una post picha imeshoot.
Inaingia mjini.
Yeah, Instagram watu wa kijijini kidogo hawakukua. So ukipost hivi na unajua most people, charity begins at home. Like watu wanakujuanga from kwenu kwanza ndio ujulikane to the world.
Mtaa nini the world.
So unapata nikipost pale Instagram, likes zenye napata ni kama tatu mbili at that time. Na ukienda Facebook niko na shoot, niko sawa. So me, I didn't love Instagram. So nilikuwa na following kama 1000.
1K.
1K.
IG.
Yeah, with 1K followers, sidhani kama unaweza kuwa like an influencer for events. Una get?
Yeah.
Yeah. So si wewe unajua about marketing, influencing, it's about numbers and exposure and how you post, your consistency, venye una market your market. Yeah.
Yeah.
So me, I used to tell my friend, "Aki naeza penda kufanya what you do.
I would love to venture into this, inakaa poa. Akaniambia, hey wewe, she knew that I'm not an Instagram person and she alikuwa already ako exposed.
Mm.
So alikuwa na imagine by the time nitakuwa exposed kama yeye, nijue ma network za events, nijue how it works, itakuwa a lot of time. Na anaona mimi sikuangi msee wa kupenda pressure mob. So alikuwa anashinda akiniuliza, uko sure?
Mm.
Uko sure utawezana na entertainment industry? Namwambia, I can try. Ananiambia iko na pressure, nini nini. I'm like, ai. Sometimes nasema wacha tu.
Eh.
Sometimes nasema, ah, naweza taka.
Mm.
So fast forward, my first event for me to work with ilikuwa Color Festival Kenya.
Mhm.
3 years ago.
Mhm.
Yeah. Nilianza na Color Festival Kenya. Like, I saw my friend post Color Fest and I saw Color Fest post their event and I just started posting for them bure.
Mhm.
I kept telling event organizers wenye nilikuwa najua at that time. Nilikuwa nawaambia, aki, see you guys just give me a chance to join your team, because nilikuwa naona tu this is the life I want. Because mimi ni mtu, I just love good vibes. Na events is all about good vibes.
Good vibes. Eh.
Unaenda pale umeingia bure, like as an influencer that is.
Eh.
Umeingia bure, uko na some free tickets, utaambia mbogi yako, shikeni hii, twendeni. Like it's just a whole load of my dream life.
Mhm.
Like si ati dream life in terms of that, like my social life.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So nilikuwa nasema, ai, napenda hii kitu but sioni nikiweza kuipiga, but wacha nibahatishe. So I started posting for Color Fest.
Mm.
Then kidogo kidogo nika DM Color Fest. Nikasema let me DM them. Nikamwambia, hey guys, I would love to market for you. I know I don't have numbers. I know I don't qualify. I know I know nothing. But let me just do what I see you guys doing.
Mm.
Tuone itafika wapi.
Eh.
Then it happened that my friend mwenye nimekuwa nikiambia aniweke hapo kwa hizo mambo za events, alikuwa yeye ndo the head of marketing team.
Mm. Okay.
So she just saw how hardworking I was, na post huku, nimeko stories, niko WhatsApp, akaniambia, hey girl, do I add you to the marketing team? First nilistuka. Niko like, nitadeliver.
Wow.
Like, ai, ni nini hii nilijiletea? Nitaweza na kweli?
Mm.
Then I said, yeah, just add me. Ile tu ya just add me.
Mhm.
So when she added me there, I started kuchapa tu kazi. Pale kwa group huwa mnapewa captions.
Mhm.
The captions that you see there on Instagram za events nini nini huwa tumetumiwa pale kwa group.
Mm. Mm.
Mmepangwa kwa group, mmeambiwa guys, ikifika 5 p.m. everybody post.
Mhm.
Ikifika 6 p.m. everybody post. Then kuna kuanga na sheet. Kuna ile app ya sheets.
Yeah.
So anytime you post, you go unaweka link, unafinya link, unakuja unaweka kwa spreadsheet.
Mhm.
Yeah. Unatia kule kwenye spreadsheet.
Unabonyeza.
Unabonyeza, unaweka, like you keep your records so that it gives the person who is in charge easy time aone huyu amekuwa akifanya kazi.
Eh. Mhm.
Because kuna time mnachujwa one by one, one by one.
Mhm.
Si kila mtu anafika kwa finishing line, ni kama kukimbia.
Oh. Mhm.
Like not everybody makes it to the day of the event.
Mhm.
By the time event ifike, mnaweza market for one month, si kila mtu atafika hiyo siku, mnachujwa.
Mhm. Mhm.
Kama upigi kazi, chujwa. Kama una views vizuri, chujwa kando.
Mm. Wow.
Yes, but mostly unaweza chujwa kama upigi kazi. Kuna watu wakishawekwa kwa group ya WhatsApp, they think now we have made it.
Mm. Eh.
Unakaa tu.
Unakaa tu.
Sisi tuna post umekaa. Unajua kupost ni kazi.
Yeah.
People think ati oh, kupost event ni raha. Let me tell you, posting inakuja na moods. Mi kuna time naweza kuwa niko kwa events kama 4, I'm marketing for them.
Mm.
I get overwhelmed. Na si ati nalima.
Mhm.
Nakaa tu chini nasikia kichwa yangu imechoka. Nimechoka. Like, yeah, nimechoka.
Headache.
Pressure is getting worse.
Mm.
Yeah, so mi nikaanza kumarketia Color Fest hadi day ya event.
Mm.
So they loved me, they loved how nilipush. But mtu wa Color Fest, yeye anakuanga tu hiyo ndo brand yake peke yake.
Mhm.
Yeye hakuangi eti ako kwa hizi event zingine.
Zote. Eh.
So I think other organizers saw my work from what I did for Color Fest.
Mhm.
Plus pia hizi poster zetu zenye tunapostianga Color Fest, huwa tunapost tukipeana kolabo, kolabo, kolabo.
Eh. Mm.
Tunapeananga kolabo 1-1, tunapeana kolabo, kolabo.
Wow, that's amazing. So, ulijipataje kwa story ya beauty? Take us through the journey ya beauty kidogo. Mhm.
So for beauty, I wouldn't say nilijipata.
Mhm. Aha.
Beauty is a passion, something I've loved ever since I was a small girl.
Mhm.
And me being here today at Nails by Simplicity, the newest baby in town, where we are hosting our show today.
Yeah.
This is God. Like, these are just dreams come true.
Mambo ya
Dreams coming true, mambo ya God. Yes.
So how did you ending up ukakuja mpaka ukafungua something big like this one? But this place is a beautiful and I think ndawaonyesha hapo kwa hapo kando waone vile kuna kaa, si ndio? Tukifanya interview hawezi ona. Ulienda ended aje ukakuja na hii place kubwa hivi ya business ya beauty, na kuna msee pale mtaani anataka kuanza shughuli kaa hii, anajaribu sana ajui atafika aje huku juu. At the same time una combine na marketing, at the same time una combine na influential. Like, how do you manage all these things together?
Unajua mtafutaji hachoki. You can manage as many as you can so long as maokoto.
Maokoto.
Maokoto muhimu. Yeah, so how I manage, you know they cannot come hazikujangi once, shughuli haikuji mara moja, then it's just about knowing how you manage your time. And again, like, sijui nitakwambia aje. Hii about how I came up with this stuff, it's a long story, another episode. Because it's a story that involves a lot of tears, a lot of na hatujakuja kulia.
Unajuaje?
Hatujakuja kulia. So that's another story, but this is a dream come true. And yes, kubalance si ngumu 'cause marketing si unaifanya kwa simu. Yeah, I can do it hata nimeketi hapa at the comfort of my home, I can market. See, hiyo influencing. Yeah. Influencing ni hiyo tu una market market. Meetings ni once in a while, maybe kama there is something coming up, there are changes that needs to be done in the events industry. Mnaitwa maybe na bosi pale. All you do is just show up na huwa mnaambiwa in advance. So you just find someone anakushikilia, you go. Yeah.
Na ukiwa hapo kwa nini kwa hiyo story ya marketing, kuna kitu fulani uliguzia ukasema you normally do sometimes una promote hivi nini events za nje. Hizo nje ni gani ka gani sasa?
Okay, I said mostly I find myself doing international events.
International.
Okay, sisemi international. Sijui nitaziitaje, but you see these international artists coming in Kenya, most of those big events ndio zenye mimi will find myself marketing.
Yeah.
Za Kenya, it's rare for me to get a deal to market for, let's say like right now, the people like Mulamwah has a show, you will not see me market for him. It is not because I don't like supporting him or anything. Ni ile like ajani reach aniambie nataka uni market or nini nini. Like sijui kama kuna sectors or anything, but when it comes to international artists coming to Kenya, hapo nakuanga nimeshapewa deal, maokoto imeingia, napiga kazi.
Hey, tangu funzwe maokoto we hatutapumua. By the way, tukiongelea bado tukiwa hapo kwa story ya wasanii ya marketing, kuna hii ngoma fulani Bien alitoa. I think ina fall tu mambo. We bado tunafaa kuwa na promote. This ungetry kupromote wasanii ama hujaanza hiyo story ya kupromote ngoma za wasanii?
So, soon I'll start kupromote. I always promote. Unapata maybe kwa event hizo zenye international artists wanakuja. Of course lineup lazima ikuange pia na local artists from our country. Like kama we have curtain raisers for the headliners. So you always find the Kenyan artists wanakuanga sometimes wana curtain raise for the headliners of that certain event. For example, most of the events I've gone to, let's take an example of Bien. Bien ashai curtain raise ya Rema, and poster ikitokea, of course huwa wameweka Bien ako hapo, Rema is there, Nyashinski, Willy Paul, kina all the artists mwenye wanakuanga wamewekwa kwa lineup wako there. So when I do the promotion, kuna wakati tu mna promotingi that certain artist kwa poster. Mnamwandikia pale caption, mnasema hii siku, this day, yes, we will have Burna Boy, we will have Rema, but also we are going to have Willy Paul, we are going to have Nyashinski, we are going to have Bien. So pia tunawa promote. Yeah, we promote them as we promote the international ones na vice versa.
Wewe unafanya pia club promotion, hizo poster za club nini nini? So kuna events sometimes huwa zinafanyika kwa club. Ma artists wanakuja hivyo. Wewe unazifanya?
So sometimes, yes, I do events, I push, I promote. Unapata an organizer has come up with an event, ameipeleka kwa certain club, na anataka nikuwe one of the influencers. Of course, they'll add me kwa team, they'll put a poster, you'll see my picture on the poster. Like right now, there is a photo of me on the Colorfest poster. Yes, that means that I will be one of the BAs, yeah, the promoters.
The promoter.
Plus, I've worked with Colorfest for so long. Right now, mimi ni their brand ambassador. So, yes, unapata most of the time ukipromote, those are club pia sometimes, but I don't do those for clubs unless it's a promoter who is coming up with an event, anaiweka kwa club na anataka to push na amenieka ndani ya team, I'll do it.
Oh, amekuleta. Kuna zile za kuna msee anauliza pale sasa, for example amekupatia project ya kupromote event yake poster moja. Kama wewe, for example, as an individual, I'm sure by the time you are going to create your own company, si ndio? So for example, mtu anataka umpromotie poster moja ya event, unaweza mcharge for how much?
It will depend with the event. Let's say unajua event ina depending ina demand ya watu. Right now Kenyans wanakaanga chini wanashinda wakisema bring us Vybz Kartel, vibes. Unapata pale comment section of NGC sometimes when hata wamepost pale wakasema Shenseea, Ayra Starr, they are going to come to Kenya. You'll find someone commenting there, mimi naye mkiniletea Vybz Kartel, hiyo ni mwisho. Like they're always just wanaongeanga opposite of what is posted there. So sai tukisema Vybz Kartel anakuja Kenya, utapata tickets of course zitakuwa a bit higher because demand yake iko high.
Haya. Iko high, eh.
Una get? So regular, let's say regular goes for 6K. Then VIP goes for 12.
Wacha tuseme 12, eh.
VVIP ikule hata 30 huko. Hapo sasa kunilipa
Ni 3.
akituma tuma noise.
Oh, wako na noise, eh. It's okay. Just allow one. Have a conversation but allow one. Okay. Ati wacha tuseme, wacha tu assume ni 15K VIP, si ndio?
So kama kwa poster, unaona hizo bei unaona ngapo kwa poster. Kama event iko na high demand, lazima pia tulipe vizuri as promoters. Because promoting is not all about what you see me posting on social media. Ati unadhani tu, oh, Winsie Wendy amepost Rema is coming to Kenya, hiyo ndiyo analipwa.
Alipo.
No, it's a lot that you cannot understand unless you are inside.
Wanaangalianga pia vile poster inakaa, the appearance ya poster vile inakaa. Kaa ni kali, wase watakuja. Kwa hivyo unajua pia mimi huwa naunda hizo shughuli, mimi hufanya graphics by the way. So pia client akikuja anatakanga poster ikuwe kitu kali. Unaweza kuta poster ni kali alafu event haijitoshani na hiyo poster.
Hapana. No. Poster haihusiki na ukali wa event. Ukali wa event inaendananga na the lineup.
The lineup.
Yeah. Ile lineup yenye, yeah, the lineup that the organizers wame come up with, hiyo ndio ita determine kama mta sell, hamta sell, prices mtapeleka juu, mtaangusha chini, mtafanyaje.
Yenye italetwa.
Yes.
Na for example hizi events zote umepiga ni gani yenye umepata the highest amount?
The highest.
Yeah.
Rema for Johnnie Walker.
Rema. Favorite.
Salute. Yani mlinilisha mwaka mzima bro, karibu ninunue chopa.
Hey.
Karibu nianze what is money.
Yeah, the Rema event really made me so rich.
Tataja figures.
So rich. Figures. Awe,
Ama tutumie na dollars.
Figures haiwezi saidia mtu.
Ama tuseme na euros.
No, figures not important.
Yeah.
The most important thing is for people to know that events pay. Yeah, ziko na inalipa ukijituma, na ndio ukuwe mtu wa events, lazima ukuwe msee mwenye ako na hiyo consistency ya posting, roho usiovunjika. A heart that doesn't get tired of pushing, pressing and being ready to learn, open for everything.
Ready to learn.
Unaweza post poster ya Bien umuombe kolabo akunyime, usikasirike.
Usikasirike.
Keep posting, keep asking for collabos. Huwa kuna wenye wana accept. Hiyo time yenye msanii ame accept collabo yako, anafanya hiyo account yako inaendelea kupata a lot of reach, anaweza end up amekufollow. Most of the times I get a lot of following on social media. Ukiangalia pale my following, you'll get artists have followed me, dancers have followed me, DJs, musicians, upcoming, some celebrities or anything. Yeah, it's because maybe umepost kitu, you've collaborated with them.
Wow.
Now when you collaborate, wakiona wanaona, wow, this girl. Unaona ukicollaborate na mtu, ndio ni accept collabo. Kama sikujui, lazima ni click niangalie, who is this? Ni nani huyu anataka kucollab na mimi?
Angalia kazi yake.
Akiscroll asome bio, aseme, nye this guy anapiga kazi, mtu amekupiga follow. Wewe sasa ukiangalia kwangu uone ninakuwa followed na Vybz Kartel. Eh?
Hey, si lazima ndachangamka.
Yeah. So that is what happens. Sasa inaweza toa poster ni collaborate na Vybz, Bahati 50, like inaweza kuwa Bahati yangu 50-50, accept.
Accept.
Na aki accept atanifollow. Na akinifollow wewe kama events promoter uone Vybz is following me.
Atakufollow.
Of course, you'll give me a gig juu unajua poster zako zinafika a massive, massive, massive nini.
Lazima. Hizi ni za ndani. I hope mnalearn huko. Msikuwe tu mna watch alafu msubscribe. So naona hapo umevaa the Diana Bahati. Hebu nipe za ndani. Hii ni t-shirt tu for branding ama mko related na yeye?
Ehe, nimevaa. Ai, lazima ukuwe related ndo uvae brand ya mtu.
Zii, labda mlipatana mahali mka vibe nini nini, as a promoter obvious lazima tu mtapatana somewhere kwa industry. So unaelewa tu industry vile tuko. Hata sisi tunakutananga nao almost in a daily basis. But sasa maybe ulibuy, so hebu tuambie.
Before nikuambie, who is your favorite celebrity in Kenya?
Kiasi, kiasi, kia.
Tuambie kwa jibu tu ndo nikujibu before nikujibu.
Sina.
Una
Sina favorite.
Aya, so first of all, siwezi enda kufanya this. You see, hata ukiguza quality, shika.
The brand.
Siwezi fika bei.
Ni mambo mbaya.
Okay, so you want to know where I got this from?
Yeah.
Yeah, when I was given by Diana B herself, and you can search on her YouTube.
Wait, wait, unatupeleka mbio. Alikupea tu hivyo tu randomly ama what happened ndo ukapata?
Tulipewa. Yeah.
Randomly tu.
Not randomly. We were invited.
Oh.
Yeah, we were invited for, you know, when she hit 100 million subscribers on YouTube, she was the first female in Kenya to hit a million subscribers at that time. It was a big win for her, for the Bahati's family, for the Premier Gang, the D Gang, D Nation. So me, I'm a D Nation. Yeah, pale kwa Premier Gang yake, they know me, we know each other, sisi ni gang gang wake. So when she hit a million subscribers, it was Bahati invited us. So Bahati invited us and we were a surprise to Diana. Like we were surprising her plus the, what do we call this? What is this that they give people when they reach a million subscribers?
Silver plate.
No, gold.
Gold. The silver, the silver, the silver.
What is it, SS? Kwani umechanganyikiwa?
Bado mimi sijafika huko wewe, lazima tu nikwambie ukweli. Okay, inakwanga silver ni ya 100, si ndio?
Unaturudisha nyuma silver wewe.
Gold ni ya a million, si ndio?
So when she was going to receive the golden, what is it called?
Plate.
Yes. The golden plate or platter or whatever.
Eh.
So when she was going to receive it from YouTube, Bahati invited us at Westwood Hotels. We went there. We were a surprise to Diana. So when she came, we were given these t-shirts, and she was surprised to see her Premier Gang wearing her on her special day when she was to receive her golden platter from YouTube. So she was so happy. Hata yeye, she has it. She was so, so happy. We were so happy for her. It was a celebration. And yeah, personally, Diana has been a good person to me. Sikupei za ndani, usiniangalie hivyo.
Nataka za ndani. Mimi nangoja za ndani na unanianzishia za ndani alafu unanikatika. By the like a good friend in terms of
A good friend. Like, ever since we met, we've met with her so many times when she was the host of this nini, Hello Mr. Right.
Yeah.
When she was streaming Hello Mr. Right, we were there. Like, we were there to support her. Like, as the Premier Gang of D, we've always been supporting her so much. Ukiangalia Premier Gangs were other celebrities there on YouTube. Hata we unajua.
Yeah.
Diana, like, she has always amekuwa na wale loyal fans wenye wanam keep, wanam, sijui nikwambiaje, the Premier Gang of Diana Bahati wanakuanga like they will give you the full support you need.
Namsukuma, wanamsupport.
Hata sisi, hata mimi kama one of them right now, if I tell them, hey guys, I need this, niko hapa mahali, niko kwa competition fulani, or I'm here, nataka kufanya nini, those girls, those guys, they'll come through for me. Ama pale Nairobi Gossip nieke kitu, unitukane, niende group niseme, hey guys, oneni.
Eh.
Napewa za ndani pale comment section, kujeni.
Eh. Eh.
Those guys will come. Like, your support inakwanga too much.
Uko. Mhm.
Yeah, Team D.
Mm.
So that is why when we went there to celebrate her, it was so, so deep to us. And she knows her Premier Gangs wote by names.
Mhm. Mhm.
So we were there, we celebrated her. She's a good friend, she's a good person.
Mhm.
And I'm just grateful to God that at least, and I say at least, I've always loved Diana ever since alikuja kwa Limelight, wakiwa na Baha.
Mhm. Mhm.
Nimekuwa Premier Gang for the longest. People who know me, hata wenye nimekuwa kwa manyumba zao, nikijificha kwa wifi, back in the years 2018 huko nikiwatch Diana.
Mhm. Mhm.
Wengine when they saw me wearing Diana with Diana, I have a photo where she's kissing me.
Mhm.
Nitakutumia uwawekee hapo.
Mhm.
Like, when people saw that photo, some people were like, oh my God, uli make sure umemeet.
Mhm.
But they thought hiyo ndo siku nimemeet ya kwanza, but I've met her before, she knows me.
Umemeet. Eh. Mhm.
Hata ukienda pale YouTube, on her YouTube channel, uangalie hizo videos zake za akireceive golden plaque, the games plate.
Mhm.
Sorry guys, siniambie nimesema nini, ama Luo.
Mm. Eh.
Yeah, so
Mhm.
utapata I'm there, no, I'm on her YouTube. So that itself is a blessing, not a privilege, but a blessing from God.
Mhm. Mhm. So since you guys became, same, I'm sure you guys are good friends, ndio. Since you guys started becoming good friends, blah blah blah, how was it, or ni kitu gani fiti ume experience na Diana since you guys started maybe being together? Let me not say working together because you are supporting her, ndio? Oh, yeah.
I was just a fan. I started as a fan.
Yeah, so the company, the blah blah blah, what is the best experience you have ever had with Diana?
My best experience that I've ever had with Diana B is that moment when we spent a full day, a whole day with her, from morning mpaka jioni.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Like, it was the best experience. And then you can imagine, alikuwa amekaa tu kando yangu, tunapiga story. She's like, Winsie, Hadi ananipea simu yake.
Mm-hmm.
Like, we were so free.
Mm-hmm.
And imagine, like, you know, the first time we got your close, close, close. Ananipea mpaka simu yake. Tuna, like, Diana is such a sweetheart.
Mm-hmm. Mm-hmm.
She's ako so free, anapenda watu.
Mm-hmm.
Like, she's so loving. Tulikula, tulikunywa, tulienjoy, we danced. She was like, guys, hadi for a moment, we felt like Tuko nyumbani. Like, this is our mom. Huyu ni mama yetu. Bahati baba yetu, wametuita kama familia. We are having dinner, we are having some moment together. Like, it felt so deep. That was the best moment of my life with her. Plus pia kuna games tuliplay hapo kwa channel yake. Yo ana bounce ball and you na bounce ball.
Na club.
Ukipata you put them for them there. Unaonekana. So I won that game and imagine nikapata hiyo chance ya sasa mimi na yeye kwa kamera yake, kwa channel yake ya 1 million.
Kamera.
Akasema Winsie here, akaniambia choose between money or a date with me. So people were like, Winsie, date, date, date. So I was like, money is something Diana could give me. Nitaenda, nitakula, itaisha. But if I say a date, of course we will go just the two of us. Tutaenda date, tutakaa chini, tutapiga story. I'll get to tell her more. Anaweza niuliza, una wish nini kwa maisha yako? Una get? Hiyo kwa hiyo out. Anaweza niambia Winsie, wewe kama wewe umekuwa ukinisupport, umeget chance ya kukuwa na out na mimi. What do you wish for? Unajua ninaweza mwambia mimi what I wish for is 1 2 3. Aniambie okay, I'm gonna do for you 2 and 3. Si hapo nitakuwa nime Yeah, so that was the best moment of my life with Diana.
Yeah. Wow, I'm sure hajawahi kuinvite kwake the big mansion. Hajawahi, but one day maybe she will, si ndio?
Mbona unasema hajawahi?
Hujanitajia za ndani, hebu niambie. Amewahi?
Za ndani.
Siku ujinga Wendy. But amewahi?
Ai.
Hmm?
Surely.
I want to know. They want to know.
Kama nimewahi enda huko. They don't want to know.
Si mnataka kujua?
Hapana.
They want.
No. Next question.
They want, by the way.
They don't want to know.
Okay. For example, wacha tu before tumalize Diana, maybe kuna wase huko nje, most ladies, they are looking up to Diana Bahati, and some of them, they want to do what Diana is doing. Diana amekuwa ameshikilia Bahati for so long. Haja give up, si ndio? Haja give up in terms of relationship, in terms of music creation, and amekuwa kioo cha jamii cha most of the ladies, si ndio? In terms of relationships, maybe what do you think you have learned from Diana and Bahati?
I have learned that when it comes to relationships, age is just but a number. Because hiyo ndo bottom line. Wakianza walikuwa wanatukanwa sana with that.
Yeah.
So wametuonyesha age cannot determine whether you love someone, you will not love someone. Yes, hiyo ni namba moja. Number two, wanatufundisha love is about perseverance, respect, na love is between nyinyi wawili. Hamwezi anza kusikiza what other people out there are saying about you kwa hii mapenzi yenu, because in the end of the day, it is your love life, not theirs. People will talk, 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 but in the end of the day, it's you and your partner.
Their life. And your partner. Wow, that's amazing.
Yeah. Then in terms of relationships, you asked.
Eh? Yeah.
Yeah.
Kuna time nimeona pale watu wanamlima, especially mimi naonanga pale Nairobi Gossip, wanamlima. Kwanza vile alipata ile gari yake.
Aha, wanamlima wapande nini?
Hapana, wanamtusi.
I know.
Wanamtusi, wanamvamia, wanasema hiyo gari ni fake, mbaya sijui, oh, sijui unagiftiwa tu magift, nini nini, sijui gift number 1, number 2, number 3. Na sisi tuko huku tunapararia kwa relationships zetu. Sijui kama ulipitia hizo comments ukaziona. Yeah, lazima.
Yeah. For my country people, lazima ni unajua sometimes hizo comments zinakuanga therapy. Mtu anaweza comment pale akidhani anakutukana, unalia, unateseka, kumbe ajui anakubamba. Nilipitia.
Ulizichukuliaje?
Nilizichukulia the most negative comments always come from the People who are going through a lot.
Mhm.
So they tend to channel their problems to that.
Mhm. Mhm.
Maybe commenting badly about people, insulting people makes them feel better.
Mhm.
They are not better. Mimi nikiona SS amepost pale ni comment, we kwenda hata ubambangi.
Mhm.
Maybe niko na stress na feel kila mtu anibambi, so naona ai hakuna mtu, wacha niambie SS juu ndiye ako kwa table.
Mhm.
So that is what happens. Nilichukulia tu mambo madogo haya.
Mama. Mm.
People will just talk. People will just insult you from nowhere. You don't have to be bad for them to insult you. They'll always insult you. So if you're a weak person, you'll not survive.
Mhm. Maybe a message to Diana B pale. Maybe she is watching right now. Yeah, a message to her.
So to my darling Mama Sarah Diana B on this, you know I love you so, so, so much. So my message to you is keep doing you, keep receiving the gifts. Ikue fake, ikue expensive, ni yako. Huyo mwenye anasema ni fake hawezi afford hata baiskeli.
Mhm.
Hata baiskeli hawezi afford. So whether it's fake, whether it's cheap, whether it's expensive, because some people are saying, oh, that car is not even a Brabus, it's, I don't know, a Jeep that was painted. Oh, that car is not 44 million, it's, I don't know, 700.
Mhm.
People are just talking here and there, here and there, just talking. Go and buy yours.
Mm.
Ukipenda kutuambia ulinunua 50 million, we will believe it. But please let other people be.
But then unajua ukiangalianga, ukienda comment section, uangalie msee anatusi, hata profile hana. Ama ako na 10 followers ama 15. Unajua by the way mimi nilichokanga, hata mimi siku hizi huwa sisomi comments, sisomangi comment. Bora tu nimepost. Naenda ndarudi baadaye kuangalia iko na views ngapi. Lakini ati nasoma comments, hazizi. Kwanza vile tulikuwa tunashootingi ma video na Kasipul, ni post hivi, wa Kasipul analimwa. But
But he always doesn't care, actually. You see, now social media na hizo matusi zote, Kasipul, ndio sasa unaona hiyo attitude, hiyo kichwa. Unafaa unakaa hivyo. Wakikutusi, unawaambia sijali, ni tusi. They always get tired. Yeah, me I always tell people, don't ever fall for insults. Let people insult you.
Yeah. Sijui kama unakumbuka kuna pia time yenye kulikuwanga na Gen Z protest. Wow. Hasa hiyo siku ndo ilikuwa ngori. Hiyo siku nakumbuka tulipiganga video moja na Kasipul about alikuwa analima police nini Gen Z anawatandika na so nikaambia Kasipul mimi si feel kupost hii video. Sijui ilimpusha akaenda akaanza kupost kupiga tena na Trudy. Unajua Kasipul alikaziwa mpaka kutoka nje na ma Gen Z.
I know.
Yeah, so sometimes kutusi msee kwa comment section si poa. Like kubully msee, sijai feel hiyo kitu kama ni poa. Unakuta tu mtu anakutusi ile serious. Mimi niliona mpaka kuna wasee wameenda comment section yangu. Wametengeneza comment section SSTV, wametengeneza fight. So kuna fight inaendelea between people kwa comment section ujue. Wanalimana huko, wanatusiana. So the good best thing about social media inakuanga huwa inaenda ina block. Ina block hizo comment mbaya mbaya.
Oh, YouTube.
YouTube na Instagram.
Instagram. Blocks wakikutusi. Yeah, yes.
Hata TikTok.
Ukiongea matusi ile imepita.
Limit.
Huwa wana delete.
Wana delete. By the way, tukitoka tu hapo kwa Diana B kidogo, niliona mahali nilikuwa napita YouTube mahali nikapatana na clip fulani yako ukiact somewhere. Tell me about it.
Niliact. Usiseme niliact, utachomea.
Ni real.
Sema una reality show.
Okay. I was passing on a social media pale YouTube nikakupata somewhere in a reality show. Au kuniambia pia unafanyanga such things.
Yeah, sometimes. As I told you, mtafutaji hachoki.
Choki.
Hata kama ni saizi umetoka kusign a multi-million deal, usikie ingine inakuita, usikie ingine na ingine na ingine, you can never get tired of deals. So mimi anytime, any day, anything, anywhere, bora it's not something that entails killing someone or bringing someone's head or anything of the sort.
Kama imekam kutafuta pesa, I'll always do it. So yes, si eti napiganga reality shows, but sometimes I usually, si eti I do them, I've done it once.
Oh.
Yeah, I was just trying to do it. And then yes, it went viral. Of course, you saw it.
I saw it. Unajua nyinyi mnakonga, unajua msee ako na talent karibu tao ndani yake lakini hajuangi. Unajua tu hizo tatu zenye uko nazo. Unajua uko na talent karibu tao na.
Nani huyo?
Wewe ni vile umediscover tatu.
Can you believe, wacha nikuambie. Can you believe I also used to do this job you're doing?
Yes. Sure.
Yes, there is a channel on YouTube that I used to do this on the streets of Nairobi.
Take me through it.
How?
Tell me how.
Nitakutumia link utasoma.
Ulianza aje?
Kufanya?
Hii, unajua hata mi sifai kukua kwa mic.
Nilianza. Yeah, I used to just do it.
Randomly.
Someone asked, nani anaweza nifanyia street interviews on my channel? I'll be paying them this and this. I didn't have a job at that time.
Oh.
So I grabbed the opportunity. I was not that person who loved camera or was so confident on camera, but I told him I will do it.
Oh.
Alikuwa na one subscriber at that time, but I was like, we will do it.
Wow.
Nini, nini. I got him a very good video director, videographer. We used to go to town, tunatafuta content hapa na kule. I'll send you the link, you'll see. I used to do this work that you're doing.
But unajua yangu ni different kiasi.
I used to do this. That is nothing.
This one.
Yes, this. Sitting down, talking to people, listening to people, people's journey, people's stories. I used to do it.
Then what happened?
I don't know what happened.
By the way, ungefungua channel yako. Unajua vile YouTube iko na maokoto wewe. YouTube iko na maokoto. Unajua mimi nashangaa sio huku nje wanasema nini ati hakuna do, oh, jobless. Try YouTube.
So,
Try, YouTube is a platform. Acha hata kwanza niwaongeleshe. YouTube is a good platform. Ni vile nyinyi mmefocus sana na kule kwingine. Kwanza mtu akiingia hivi Instagram. Hey, Instagram is for rich people. Uko una huwezi post content ya ufala. Unaonanga vile inakuanga? Instagram. Huwezi post kitu ya ufala, haiwezi kuentertain. It's for rich people. But then tukimalizia tu, maybe one word for your followers pale.
One word for my darling followers on everywhere.
Everywhere.
Okay, my followers, especially on Instagram, because that is the app that I love, love, love the most. You guys, thank you for 11K. I'm so grateful for that. The 11K of you. I love you. I hold you close to my heart. You know, Mimi, I always support. Whether you support me or not, whether you love me or not, me, I'm people's people. Yeah, so one word for them. Thank you for the support. God bless you. May you receive the same support that you give me or you give other people out there, and continue the same spirit.
Tajasema one word, amesema more. Lakini sawa tu.
Because I love them so much.
Before
My friends, my followers, my family. I'm so grateful. Yes.
Wow. So maybe kuna kitu tu nilikuwa nataka kuiruka, but this is important. Nataka tuiguze tu kiasi before tumalize. Na usiniambie ati oh, mimi nilishatoka hiyo level. I want us to talk more kidogo tu about politics. Historically ya President William Ruto, how do you see it from the start up to now?
Story ya?
President William Ruto.
Story yake ni mingi. Sasa tutaongelelea gani?
Like, I'm taking you through pole pole, so I want you to analyze umekuwa akianza mpaka saizi, si ndio?
Yeah.
You are a Gen Z. You are the people wenye wako against the government, si ndio? So tell me, since aanze mpaka sahi, ni nini changes gani unaona amefanya up to now?
Aki wewe.
Yeah.
Me personally, I don't know the changes that Ruto has made. Maybe he has made, but I don't know for real. Yeah, he said he'll bring the machines for making 1 million chapatis. Did he do that? But I think, I don't know if maybe he's reshuffling and shuffling the government for making sure that maybe we get the best from the best.
Maybe.
That is the thing I've seen him do so far. And plus the donations, he supports the church and he loves the church. Okay. I see him support the church so much. If I have to say what I know about him, And he always talks so much about nitaleta miradi or something. Or yes, he always says ametenga bilioni.
Yeah.
So here I don't know ametenga bilioni for ametenga ngapi, anataka kutufanyia nazo nini, amefanya ngapi nini. I don't know, I don't understand much about him.
But mi na kitu tu naweza jaribu kusema, like kitu mnaona anafaa kufanya aache tu kubonga sana. Like anabonga job ya wasee wenye aliwa elect wanafaa kufanya. Badala afanye hiyo job, aache kubonga hiyo kuhusu hiyo shughuli. Yeye anaibongea. Ka ile shughuli ya mabarabara. Sasa yeye ndo anafaa aongee hiyo shughuli ama ni CS of roads? Like CS of roads ndo alikuwa anafaa abonge hizo story, si yeye. Sasa yeye anakuja anaingilia katikati. Alafu tena huyo advisor wake naye manzi huwa anakachoma. Ana tu Ruto anachoma tena anaenda anamuongezea tu kuchoma. Lakini haina shida. Acha tupige history ya President Ruto in the next episode. Sitaki kuchoma pia mimi. So guys, hii ni episode 2. Unajua by the way ndo umekuwa number 2
Number 2.
kwa hii episode. Hiyo ya kwanza nilifanyanga mambo ikakuwa. So unaelewa tu lazima tukimbie nini nini tupatane na ama celebrities. Sometimes unajifanyanga tu. Okay. Waambie socials zako tukikafunga.
Instagram, Winsie Wendy. Huyo mwenye amevaa red on a red carpet. The lady on the red carpet, Winsie Wendy on Instagram. That's my profile. Yeah, follow for follow. If you follow me, I'll follow you back. And TikTok, Winsie Wendy 254. But I'm not always much, much, much on TikTok. I'm not a TikTok person. Then on Facebook, Winslet Wendy. Yes, Threads, Wendy Winsie. Yes.
Okay.
WhatsApp, 07.
Sema tu. Labda wana someone is doing something. Okay, maybe anything unafeel tujaguzia? Tusikufungie nje, nisikufungie nje useme oh, kate za kusema oh.
I just want a big shout out to the people who have supported my journey, my life. Wale wenye wana make sure sikosi za cabbage. My dearest, wacha nitume salamu.
Tuma salamu. Mimi niko hapa. Watu wa Ingo salamu zifike. Tuma.
Haya, wacha nitume salamu. I want to send special greetings, special love, bomb love to my diaspora, my UK, my rich auntie, anaitwa Bridget, Bridget Anumo.
Oh. Bridget.
That is my favorite human under the sun because, in my darkest moments, that auntie of mine has always held me down, has always been there for me. She has never left me. Like, I always ask God, ile siku tu utafanya maokoto zikuwe maokoto, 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 I will get that beautiful woman something yenye hata waisahau kwa life yake. Then another big, big shout out to my mom for being my pillar, for bringing me to the world. Then another shout out to my dad for being my pillars too, taking care of me, my siblings, my brother, my sister. Like hao watu wamekuwa wakini hold tu down, wakini push, waki make sure. Kwanza huyo auntie yangu, my diaspora aunt from the UK, sikosangi za cabbage. Unajua hizi streets, yeah, hizi streets unaweza sota this.
Wanafanya mama.
Kwanza Nairobi, life is not easy.
Yeah.
Unaweza sota ukose hata za cabbage, ukose za nini, maisha inakupeleka vipi hivi hivi. But when I take my phone and say, "Auntie, today I didn't eat," imagine. She's like, "How much is your food? How much?"
How much?
I'm like, "Chapo beans." No, one day she told me, "Tunakulanga tu chapo na beans." I'm like, "Z, I don't eat that, but I'll appreciate the little you'll send me." The little that she thought was little was something big. So I just want to
Big shout out.
a big shout out to her. At least that I feel, nimetajwa kwa TV kubwa.
Of course.
But sijamtaja tu eti juu nimemtaja. She really means a lot to me.
A lot.
Then another big shout out to my online friends like you. Thank you so much.
Thank you.
You've been a good one.
Yeah, thank you for even coming, taking your time coming to my place tupige story na mimi, kunitafuta. I'm like, most of the times you always look for people like Kasipul, unakuonanga unashinda unafuatana na Kasipul, uko hapo na microphone yako tu mbili, I don't know who, Eric Omondi, uko airport unatafuta wale za ndani wameshuka na ndege.
Wow.
I'm like, leo SSTV amenitafuta hadi place.
Leo.
That means that God has something special in me, and this is a journey that one day, unaona the people that tuna look up to right now, tunawaona pale wamehit kwa social media, anybody mwenye jina yake ishakuwa kubwa, ukiangalia journey yao unapatanga kuna mahali alianza tu akifanyiwa some random interviews zenye watu walikuwa hadi hawamjui, wanajiuliza, sasa huyu alienda kuinterviewiwa kwa nini, asking themselves some questions.
Yeah.
But you should always celebrate small small wins. Usiangalie, SSTV amefanya winsi nini, simjui. You don't have to know me for you to understand me or get to know my story. My story might inspire you. Maybe unaweza kaa ukifeel aki wale watu wanakuanga hivi. No, kila mtu na time yake. So you, I have Trudy Kitui. Thank you so much, baby girl. You have been so real, so true. I love you so much. Harriet Jenga, nakupenda tu sana, like Jackie Ogaga, Tumbili. Like those people are so good.
Wow.
They are my friends and I really appreciate them. Jitabi, namsahau kwa nini? Jitabi, Suleiman, Jojo, like nani mwingine walai nitawasahau na watakasirika.
Jitabi. Kai usisahau. Usisahau na mwenye.
Yeah. Director Daya, Director Starks, Director, all the people, all my friends from the online family. Thank you so much for the love, for the support, for everything. Hadi mimi, I'll be supporting you to the fullest. Bila
Bila mamamu.
tumemaliza.
Bado.
We, na nimewatumia.
Umetaja tu online friends. Bado
Oh, unataka offline friends?
offline friends maybe.
Ni wataje?
Yeah, there was a friend of you mwenye alikuja pia before tuanze show akaenda au kumtag. You see? That's okay.
Wewe unataka nichome, ninyongwe, ni friendship ziishe.
Hapana, hapana, lakini but unam big up tu. Unajua ali show up.
Oh, ni wa big up, big up, big up, big up, big up.
Ataona hii show, obvious atafikia vibaya, alikuja akapata ulikuwa kwa show, alafu hukumtaja.
Sawa. Haya, kuja hapa. Natuma salamu kwa marafiki zangu wapendwa. Tuanze na wale wenye hadhi ya juu. Tuko na mwingine anakuanga supermodel, Tuma the model. Make sure mmemfollow. Na umfollow.
Ndamfollow.
Mfollow, make sure mmemfollow. Who else? Who else? Miss Carol. Miss Carol. Actually, huo ndiye aliniingiza kwa events. I don't know.
Miss Carol.
Yes.
Tamtafuta kwa show siku moja.
She doesn't love the camera unless otherwise. Miss Carol, that girl.
Tambongesha.
Yes, she has been my friend for so, so much. Kuna mwingine anaitwa Melvin Atieno.
Melvin.
Melvin.
Hiyo fanya?
Anawork na Kenha.
Oh. That's good.
That girl. I love her so much. Like, ni wengi. I have so many friends, but you know, pia mimi, I don't have that big circle. But yes, the little people that I have, nawashukuru. Kila friend of mine anakuanga na special place in my heart because si wote wako na the same vibe.
Vibe, yeah.
People have different vibes. When I want to go to church, I know who to text. Like, let's go to church today. If we want to go for a fashion event or a fashion show or anything, I know who to call. When we want to go to the club to drink and everything, I know who to call. When we want to go for online interviews, online mbwembwe nini, I know I can say SSTV, Jackie Ogaga, Trudy Kitui, Harriet, twendeni Jitabi.
You know. Ni hivyo.
Ni hivyo. So kila mtu ako na special place and I love all of them so, so, so much. Na Mungu awa bless sana for being my people, for being part of my circle.
Amina. Amina?
Amina, kwenda huko.
Amina. So,
Mbio.
ndanini ndatafuta, but then ndatafuta siku moja ndakaa chini nitafute sit up interview na Trudy na
Na Harriet, Jackie,
Harriet, Jackie. Ndakaa nao chini. They are my good friends. Tutabonga, tutapiga tu story. Wajue za ndani. Hey, najua time imeenda but ni sawa tu. So pia mimi nimebambika. Hii show mtakuwa mnaiwatch.
On Sunday?
Regularly, on Sunday, si ndio?
No, you're gonna watch me on Sunday 13th, 2025, coming to you live from SSTV.
Like watakuwa, that's good. Yeah, ni kesho, ni leo ama ni kesho? Yeah.
Watakuwa na watch hii video on Sunday 13th.
Yeah, on Sunday. Na ndakuwa na wapostia tena video next week. Either nitawaletea a politician or nitawaletea, sitaki kuwapatia hint sana. So thank you so much for watching SSTV. Kama show ilikubamba, fika pale comment section, comment. Na pia usikuwe na roho mbaya. Wale wasee wangu wa diaspora leo sijawaguzia sana, but next show tutakuwa pamoja. So fika pale, subscribe, like, comment and share kama we ni mgeni. And I had a good time with you guys. Acha tupatane in the next video. Bye bye.